Koma. Koma kabisa. Na wewe ndo unisikilize mimi. Wewe unataka nikusikilize wewe kama nani? Nikusikilize wewe kama nani? Yote alianzisha nani kama sio wewe? Mimi sipendi nini? Uko unataka kunizalilisha au unataka kufanyaje? Wewe ujue ungekuwa karibu wewe, ningekufumua kibao hicho, hiyo sura yote ingezunguka hiyo ninapokuambia. Wewe usiniletee mimi mambo ya ajabu bwana wewe. Kwani mimi nilikuelekeza nini? Nimekuelekeza kabisa fanya hivi na hivi na hivi, alafu unakuja unafanya mambo mengine, si utoto huo? Huo utoto ndio. Alafu nakuelewesha wewe unakuona unanipazia mimi sauti. Kwa hiyo wewe umekuwa kama nani? Wewe umekuwa ng'ombe wewe unaniletea umomo mimi hapa. Eh? Ongea taratibu. Unapokosea inabidi uongee taratibu. Sio unakaa unanifokea mimi. Mimi unafikiri mtoto mwenzio mimi? Nini? Kaseme kokote. Kaseme kokote. Kwani mwenye shida nani? Mwenye shida nani? Mtu anajulikana kabisa una matatizo, mwenye matatizo ni wewe. Hasa kati yangu mimi na wewe tukisema tunaenda sehemu kushtaki, unafikiri nani ataonekana na makosa? Mwenye makosa ni mtu mfupi. Sasa tangu lini mimi mrefu nikawa nakosea?
We baba, we baba, we baba. We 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 baba.
Fokoto ligundu wewe. Fankula Madonna wewe.
Wewe. We baba.
Bangladeshi.
Kata simu, kata simu, kata simu.
Na afu mimi nitakurudia.
Ase, nikwambie kata simu, kata simu. We baba, we umepanga chumba, umepanga hadi umiliki wa hali ya hewa za watu wengine. We umepanga chumba au umemiliki stahiki za watu wengine?
Mimi nimepanga chumba.
Sasa kwa nini unasumbua watu wengine? Wewe hujui kama watu wamelala?
Sasa kumekucha hii mzee wangu.
Kumekucha, unamlazimisha nani? Wewe kama kuna watu walinzi. Mtu anafanya shughuli zake usiku, anataka asubuhi apumzike. Wewe unampigia kelele, unampigia kelele nani?
Basi ameisha.
Aya haijaisha. Aya hayajaisha. Kwa nini unapiga kelele?
Sasa mimi ndo maana nimetoka ndani, nimekuja huku nje kuongea na simu.
Wewe umepanga nje, umepanga chumba.
Nimepanga chumba.
Kwa nini usingepiga kelele chumbani kwako?
Sasa kule wangesikia mzee wangu.
Kwa hiyo wangesikia kina nani?
Watu unajua kabisa nje.
Lakini ulikuwa unaongelea wapi? Na kuwesha kofi. Na kuwesha kofi. Wewe ungeongelea chumbani kwako, ina maana mtu angekuja kugongelea mlango, huyo ana shida na wewe. Lakini wewe unatoka kabisa mguu mosi mguu pili, unakuja kabisa uani, unakuja kupiga kelele ambako unajua vyumba viko vingi, watu wamepumzika. Kwa nini unanyima wenzio la?
Sasa watu wapo mavyumbani kwao wanalaumu mimi nipo nje kweli.
Kwa nini unapiga kelele nje wewe mwenda wazimu? Na nani amekupa ruhusa ya kuongea huku?
Alafu sio kama napiga kelele
Unapiga kelele. Wewe unakaa unatukana matusi makubwa makubwa, mimi mpaka yananishtua. Mimi umetukana matusi makubwa makubwa mpaka roho yangu mimi imeenda mbio kabisa hapa, mpaka nakaa unasema hivi kabisa, huyu bwana mdogo anaongea kwa na wazazi, ana familia. Matusi makubwa makubwa unatukana. Wewe nani asikusikie bwana? Alafu unaelewa kabisa kwamba watu waliokaa humu ndani wana watoto wao, wana vijana wao, wana mabinti zao. Wewe unakaa unalopoka maneno makubwa makubwa, maana yake nini bwana? Mimi nimepangisha muuni hapa.
ni jazba.
Aya, wewe unapiga aya, kwa nini unapandisha jazba sehemu ulikopanga wewe mwenye nyumba? Mtu ambaye anatakiwa awe na jazba ni mimi tu. Mimi ndo najua bei ya tofali.
Kuna watu wanakela faza.
Wewe mwenyewe unakela, wewe mwenyewe unakela. Kwa nini unakaa unampigia mtu kelele?
Sasa mimi ningemwelewesha vipi? Mimi ningemwelewesha vipi?
Unatakiwa unapokuwa na jambo lako sensitive, serious, ongea nalo chumbani kwako.
Basi mimi ngoja nataka nikaongee naye tu.
Nasemaje? Ha. Aliyekuruhusu kuongea hapa ni nani?
Mimi ujue paka nimekuja kujitenga huko kwamba mule ndani watu wasisikie.
Aliyekuruhusu kuongea na simu hapa ni nani?
Hamna aliyeniruhusu.
Kwa hiyo umechukua maamuzi binafsi, umechukua sheria mkononi, umekiuka. Umekiuka taratibu na mkataba na masharti ya nyumbani kwangu. Ina maana wewe umekuwa mwenye nyumba, tunashindana.
Sasa mimi nashindana vipi naye?
Kwa nini unaongea na simu uani wakati unamiliki chumba?
Ndio maana nikasema mimi ngoja.
Haya hayajaisha. Na kwa nini unatukana? Tukujue kwamba wewe ni mwanaume peke yako humu ndani, tukujue kwamba wewe unajua kutukana humu ndani, tukujue kwamba wewe ndo unajua kuongea kuliko mtu yoyote. Hivi una aya, ngoja sasa. Aya, huyu mwenye chumba cha hapa akiamua tukane, yule mwenye chumba cha kule akiamua tukane, hawa wa dirisha hili wakiamua sasa watukane, hii nyumba si inakuwa ya wauni sasa?
Mimi sijatukana. Mimi sijatukana, mimi nimefoka tu.
Ila ulikuwa unafanya nini?
Yaani mimi nimemfokea.
Kwa nini unafoka wakati unajua unaishi na watu? Unamfokea nani?
Sasa huyu huku ananiboa, huyu mdogo wangu.
We nani mpaka ufokee watu? Sasa kama mtu mdogo wako anakubwa, umeshindwa kuchati naye, kwa nini usifunge safari? Unatoka hapo unaenda zako Coco Beach, unakwenda zako Miami, unakwenda sehemu yoyote ile, unaenda kutukana, unaenda kupiga kelele zako. Kwa nini unaamua kuwakosesha watu amani hapa? Wewe unalipa 40,000, kuna watu wanalipa 75,000 humu, kuna watu wanalipa 80,000 humu. Wewe unakaa unapigia kelele kwa kodi yako 40,000.
Ndio maana mimi nimekuelewa. Ngoja tu nirudi ndani.
Wewe hujanielewa. Ungekuwa umenielewa ungejua na ungenielekeza ni nani aliyekuruhusu uongee na simu hapa na ni nani amekuruhusu utukane matusi.
Mimi sijatukana faza, mimi nimetukana wapi?
Ah, kwa hiyo mimi kiziwi, mimi nakusingizia, mimi nimekuwa muonevu, mimi dikteta, mimi hey!
Ah, labda umesikia vibaya.
Nimeambiwa kiziwi, mimi kiziwi, mimi kiziwi.
Ah, sijasema hivyo. Sijasema hivyo.
Asiyesikia ni nani?
Yaani nasema
Asiyesikia ni nani?
sawa, wewe umesikia.
Asiyesikia ni nani?
Kiziwi sio.
Mimi kiziwi, unanitusi kwangu.
Yaani umesikia ila vibaya, sio kama hujasikia.
Ah, kwa hiyo mimi masikio yangu si yana matatizo? Ina maana mimi mlemavu. Mimi mlemavu, si ndio? Kwa hiyo wewe umejichukulia maamuzi ya kuongea sehemu ambako hujaruhusiwa, umechukua maamuzi ya kutukana matusi na bado ukaona haitoshi, unaamua kunitusi tena mimi kiziwi. Bado hujaona haitoshi, unaniona mimi mlemavu, masikio yangu yana matatizo kweli? Je, hapa kwa nani?
Hapa kwako.
Wewe kama nani?
Mi mpangaji tu.
Hapa utaama.
Sasa niame kweli kwa kosa kama hili, mimi niseme kosa dogo hili kweli unanihamisha mimi kwa kosa dogo?
Dogo. Unashtua mioyo ya watu, unafoka kabisa, unafoka, unataja mavitu ya ajabu ajabu, unatukana maneno makubwa makubwa mpaka watu wanashindwa kulala, unasema kosa dogo.
Ah, mzee wangu.
Nimekuwa nakusingizia. Kwa hiyo mimi nakusingizia.
Mimi unanisingizia bwana. Hivyo mimi unakuwa unanisingizia. Mimi kabisa najiona kabisa sawa nafoka. Lakini ninavyofoka sio kama ile kufoka. Yaani nafoka casual. Sio sana, na ndio maana nikajibanza kwa hapa.
Si ndio maana mimi muonevu?
Wewe sio muonevu.
Mimi nakusingizia.
Na mimi nimekuelewa nikasema ngoja
Wewe hujanielewa, wewe hujanielewa. Ungenielewa kuna taratibu ungefata, lakini mpaka sasa hivi bado hujanielewa. Ndio maana nasemaje?
nimekuelewa.
Aliyekupa ruhusa ya wewe kutukana ni nani? Aliyekupa ruhusa ya kuongea huku ni nani?
Kwanza basi mimi naomba nisamehe.
Unahama. Unahama.
Sasa kunihamisha kwa kosa kama hilo kweli hata jamii nzima ikisikia hivyo sinaona kabisa huyu.
Kwa hiyo jamii inatakiwa kwamba ielewe kwamba wewe una matusi. Jamii inatakiwa ielewe kwamba wewe unajua kupaza sauti kuliko watu wengine. Unashindwa kuangalia mazingira uliokuwepo, unashindwa kuangalia watoto waliokuwepo, unashindwa kuangalia mabinti waliokuwepo. Why? Why? Why?
Basi
Unahama. Hapa unahama. Kodi yako imebakia muda gani? Hiyo ndio inakuwa fidia ya kuwatuliza wapangaji wangu, ila wewe tafuta chumba, unahama.
sasa usiwe serious bwana. Mimi nitaenda kuongea naye ndani.
Motherfucker.
Kama
Motherfucker. Friend fucker.